Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shabiki pekee unayeogopeka.
Mimi naogopeka na kuheshimika pia.
Tuanzie hapo. Kwenye kuogopeka na kuheshimika, nani huyo ambaye anakuogopa?
Asilimia viongozi ambaye wapo hawaitendei mema klabu ya Simba lazima waniogope na kuniheshimu. Maana walikuwa wanasema kwamba haonekani, labda anaogopa uongozi, lakini leo kwenye bonanza la Simba Day ambaye lilifanyika mwaka jana hapa na mwaka huu tena kwa mara nyingine, na hapa mimi ndo nyumbani, ndo viungo vangu vya nyumbani. TMK, Temeke, Kiumeni, nipo.
Upo uwanja wa nyumbani unatamba.
Natamba kwenye viwanja vya nyumbani. Yaani sibuguziwi na wala sinyanyaswi. Mpaka sasa hivi kila mmoja akiniona anapiga saluti. Mwamba mwenye timu yake yupo.
Hali ikoje sasa hivi kuelekea tarehe 16 kwenda kukabiliana na mtani usifungwe mara ya 6 mfululizo?
Kwenye swala la kufungwa tarehe 16, mimi binafsi kwangu siliweki mbele. Inawezekana ama isiwezekane, kwa sababu kwenye huo mchezo sitaingia kama underground. Kwa sababu washatufunga michezo mitano mfululizo. Sasa kama mtu kashakufunga michezo mitano, maana yake yeye tahadhari ni muhimu. Yeye ana asilimia kubwa kuingia kwenye ule mchezo kwenda kupata matokeo, lakini sisi tunaenda kwa tahadhari kubwa kwa sababu tushapoteza michezo mitano. Kwa hiyo mimi hata nikifungwa huo mchezo, mimi mwili wangu kama umeng'atwa na nyuki. Yaani ukishang'atwa na nyuki wengi unakuwa na ganzi. Kwa hiyo sina shaka kwenye huo mchezo. Mimi sasa hizi fikira yangu na akili yangu yote inawaza kwenye utambulisho wa wachezaji wangu, kwa sababu naambiwa kuna surprise. Ni nani? Nahitaji siku ifike ili nikaangalie surprise. Lakini kuhusu dabi siwazi na wala sifikirii. Yeah.
Wazi kuhusu dabi wala ufikiri kuhusu hicho. Kuhusu msimu ujao sasa, kwa namna ambavyo timu ambazo zimesajili hizi timu za ligi kuu, unajiona wapi na klabu yako?
Msimu ujao kwa asilimia kubwa siwazi hapa ndani, nawaza kimataifa zaidi. Kwa sababu misimu yote minne ya watani zetu sisi tumeweza kufanya vizuri. Tumecheza robo finali tatu, lakini msimu huu wa nne tumecheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo binafsi mimi akili yangu inawaza kwenda kuchukua ubingwa barani Afrika. Hapa ndani tushachukua sana makombe. Heshima hapa nyumbani hakuna. Baba na mama kila siku ndo wanakusherekea. Utakuwa ukasherekea na watu tofauti nje ya familia yako. Kwa hiyo hiyo ndo akili yetu inapowaza zaidi. Sababu wenzetu tunaona wanatumia nguvu kubwa na wao wachukua ubingwa mara nne kama sisi, na wamefanikiwa. Wamechukua ubingwa, lakini sisi hatutambi na wala hatulingi. Mwisho wa siku wenyewe wanachoma jezi. Mabingwa wao wanachoma jezi. Lakini sisi hatujachoma jezi na wala hatujachapisha kwamba tucheze mechi, maana sisi wenyewe tunajua football inahitaji nini. Kwa hiyo tumekubaliana na hicho, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao, lakini hasa kimataifa zaidi. Kwa ndani hapa tukichukua ubingwa kwetu ni bonus. Tukichukua ngao hii pia ufunguzi ni bonus. Wakitufunga kwetu ni kawaida. Tukiwafunga ni bonus, kwa sababu wana mifumo ya kupata matokeo kwa kipindi hichi. Kwa sababu wao ambao tunapigana nao vita kwamba wao ndio wamesababisha tufungwe, bado wapo na wanatuita sisi wahuni. Kwa hiyo mimi binafsi nasubiri muda tu. Ukishafika unaambiwa mbio za sakafuni mwisho wake ni ukingoni. Kwa hiyo mwezi wa kwanza majibu yatapatikana. Hii mbivu, hii mbichi. Tutajua pale kama ile ya sungura yule karuka sana mpaka kachimba shimo. Alafu anasema sizitaki mbichi hizi, wakati karuka mpaka kachimba shimo. Kwa hiyo tunasubiri muda ukifika. Kila mmoja atatamba kwenye muhimili wake. Ila muda ukifika, sasa tunachinja mapema sana kwenye maji. Asubuhi tu saa 2 imeshafika ukumbini. Na kichinjio changu.
Ni kama mmeridhika vile kusema kwamba lolote liwalo na liwe, kwamba ikitokea mmechukua ngao ni kama ofa, au mkichukua kombe la ligi kuu ni kama ofa. Ni kama mmeridhika vile kumaliza msimu bila kutoa kitu chochote.
Dada, lazima ulizike kwa sababu wao ni serikali, utashindana na hao. Wenzako wameenda wamepambana, wameenda mpaka kasi. Kasi si ndio mahakama ya mpira duniani? Walirudi na nini? Lakini walivyorudi hapa, huyo nini wao huyo mwanasheria wao katangaza kabisa kwamba watu wa mpira wahuni. Na muda si mrefu akajiuzuru, kwani wanayo? Sikajiuzuru baada ya kasi kule kukosa pointi 3. Lakini wakaona kasi tumekosa, pointi tutazipata wapi? Twende speed. Hao wameenda Dodoma, wamepambana huko, wamefanikiwa, tarehe imebadilishwa, watu wa kujiuzuru wamejiuzuru. Kombe si wamepewa? Maana lile kombe wamepewa, kulikuwa na mechi siku ile. Dabi na taarifa inatoka saa 6 mchana, wewe ushaikuona hapa afu kombe uwanjani.
Maana yake ni kwamba sasa mmekubali wao, ikitokea labda wamefanya kosa mnakubali, yani hampambani nao tena, kwamba nyinyi mmeona wao wanawahi kupata suluhisho kuliko nyinyi.
Tunajua, unajua siku zote mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Wao wenzetu urefu wa kamba yao wao ni hapa hapa Tanzania bara. Kwa sababu ukiwauliza katika makombe yao yote walokubeba, katika mashindano yote walipotuzidi ni hapa kwenye maji. Ukishamtoa kwenye maji samaki anatamba kwenye nchi kavu. Lakini mamba anaishi kwenye maji, nchi kavu hatambi. Kiboko yupo kwenye maji, nchi kavu hatambi. Si anatamba? Na hata nyoka wamo kwenye maji, lakini nchi kavu wanatamba. Samaki peke yake anatamba kwenye maji tu. Sasa watu wao sisi mnasumbuka nao nini? Msimu ulioisha si mechi yetu ya kuongoza kundi tumecheza hapa. Sawa, hapa na Constantine. Wao wamecheza kwa Mkapa na mashabiki wao. Watafuta goli moja tu wamekosa. Goli moja. Sasa hivi wenye timu bora si walikuwa wanaenda robo finali, lakini wameshindwa. Uliza katika miaka minne yetu sisi, nyuma mwiko kugusa hata makundi. Sisi ile baki to baki. Na kuna misimu mingine ya kushiriki kabisa, tumeenda na Namungo, tumeenda na Mtibwa. Yeye anasuka mikeka nyumbani. Lakini katika miaka minne yake hakuna mwaka tulioishia makundi. Simba hajawahi kuishia makundi toka 19 mpaka leo. Yaani kituo chake cha kwanza robo finali. Lakini wao msimu huu si wameishia makundi. Maana wao sio level yao sisi. Sisi tuko nafasi ya 5 Afrika. Wydad alikuwa namba 2 tumemshusha sisi. Yuko nafasi ya 8 tumemzidi nafasi 5. Sasa sisi tunashindana na nyuma mwiko. Sasa hizi wanatoa mifuko ya simenti, wanaambukiza sasa hizi, oh mara twende tukapiga kwenye kichwa, wanaenda kupiga kichwa cha nani? Sasa wasubiri tarehe 16. Mara ile pa kupiga kwenye kichwa wamepigwa wao.
Alafu ndo utaona Ally Kamwe atakavyochafuka. Hapa saizi wanachafuliwa mitandaoni. Ile hiyo siku akifungwa atatafuta sehemu kwenda kujificha. Yeah.
Swala la uongozi sasa, manake umesema kwamba wenzenu walienda serikalini na wakaweza kupata ufumbuzi mzuri. Manake ni kwamba hapa moja kwa moja unahusika uongozi wa klabu husika. Kwa mantikio sasa tuseme labda uongozi wa Simba ulifeli kwenye hilo kupambania klabu kupata haki yake ya msingi.
Hapa nyumbani tupo kama chui. Chui ana rangi moja, chui ana mabaka mabaka. Sawa, kama pundamilia. Lakini tukienda kule Simba ana mabaka mabaka, Simba ana rangi moja tu. Kama ni black black, kama ni white ni white, kama ni red ni red. Sawa, kama ni brown ni brown tu. Lakini huwezi kumuona na doa doa lingine, huyo sio Simba huyo. Huyo utakuwa kuchova kuuzwa Kariakoo pale Midoli. Lakini Simba na rangi moja. Lakini tukienda kimataifa tunakuwa wamoja. Ila tukirudi hapa kila mmoja anaenda kwenye timu yake. Sasa unategemea nini? Mpaka hawa waliokuwepo muda wao ukishafika, wakishaondoka Simba inarudi kule kule. Na tayari saizi tumeanza kuona nyota njema. Mtu kadondosha sarafu tumeiokota saizi.
Unavyozungumzia kwamba mkiwa kimataifa mnakuwa nguvu moja, lakini mkisharudi hapa ni kama vile mnagawanyika. Nini ambacho unakimaanisha kwa hiyo kauli?
Kuna watu wamepandikizwa ndani ya uongozi wetu, hawakuja kwa ajili ya kupambania taasisi ya klabu ya Simba.
Maana yake ni kwamba ndani ya Simba kuna mamluki.
No doubt, ni ukweli. Hata jezi unaiona ile ambayo ilivuja mitandaoni, ile ukiangalia sio yenyewe na hii ambayo tunaivaa sasa hivi, lakini inafanania na ile. Utofauti ni mdogo tu, kuna vitu viwili utofauti, hasa kola na vichale hivi unavyoviona hapo. Kwenye jezi ile hamna, lakini michirizi iliyobaki yote kwenye ile jezi ambayo imevuja mtandaoni ipo. Yule mnyama hapo kichwa hiki hapa kipo, na maana utofauti ni mdogo tu. Na nani katoa ile siri? Maana ile ni sample imekuja, lazima viongozi waangalie ni ipi wamependezwa nayo, hii iende katoke jezi. Maana kati ya wale wale ambao wameletewa sample ndio walovujisha ile. Hasa mtu kaenda kutengeneza ile, kaandaa mzigo wake, lakini kule watu wameenda kuchange motion, wameenda kubadilisha kola ya vio, wamebadilisha imekuwa ya round, vile vidude hamna wameweka, na watu wameweka kitu cha kuskani, lakini ile jezi copy unaenda kuskania wapi? Ule mzigo upeleke Madagascar au Shelisheli akauzie hapa, uziki ule. Ule mzigo uliovuja kwenye simu, ule mzigo upo je Tanzania? Akatafuta sehemu ya kuuzia hapa uziki. Kuamaanisha kwamba Jeruti kaweka hela nyingi, hataki masiala. Akicheka na nyani manake atavuna mabua. Kwa hiyo saizi Jeruti anacheka na ng'ombe na ngamia saizi. Ana enjoy tu.
Kuelekea msimu ujao sasa, imani yako ni ipi kwa klabu kwa ujumla kwa mapambano dhidi ya timu 16, 15 za ligi?
Mimi binafsi naamini binafsi hakuna timu ambayo inaweza kupambana na sisi kwenye mashindano. Sawa, ila nje ya uwanja sisi binafsi tunanyoosha mikono.
Nje ya uwanja mmeshindwa, mmekubali.
Sasa watu wanasema kuna kigogo wa serikali. Sasa kigogo wa serikali mpaka leo hajatajwa. Tunaenda kuanza msimu mpya. Huo msimu mpya wa kigogo wa serikali kaondoka. Si tutaambiwa bwana kuna mti wa serikali ndio umepiga simu, sio kigogo, utaitwa mti wa serikali.
Kigogo ataendelea kuwatafuna.
Kigogo ataendelea kututafuna, si bado yupo. Huyo kigogo huyo hataonekana baada ya uongozi huu kumaliza muda wake. Huyo kigogo hataonekana. Kwani sisi tumechukua ubingwa back to back. Vigogo wa serikali hawapo? Si wapo? Mbona hakuweza kuzuia sisi kuchukua ubingwa? Lakini kuna watu wanalazimisha na wao wawe mabingwa. Na kati uwezo kwa mabingwa hawana.
Maana yake ni kwamba wakati mnachukua ubingwa back to back kigogo hakuwepo.
Vigogo wa serikali walikuwepo, lakini kulikuwa na nguvu kubwa ndani ya uongozi. Au vigogo walikuwa wana nguvu ya kupata ubingwa. Lakini baada huu uliokuwepo sasa hivi wa Simba Sports uliokuwepo sasa hivi unaonekana nguvu yake ni ndogo, ndio maana kigogo anapiga simu.
Wa serikali au wa klabu
Kwa tumechukua miaka 4 back to back, kigogo yuko wapi? Kigogo si wapo hapa hapa. Maana ni mipango ambayo imeingia sasa ya kuonesha kwamba wao nao wawe na nguvu kama sisi hapa ndani. Lakini majibu yanaonekana kimataifa. Hivi siku zote anaofaulu shule ya msingi anaenda sekondari anafeli. Ukimwona anafeli maana yake yule alikuwa anaangazia matokeo kwa wenzake. Sababu kule maana yake wote mmesoma mnaenda kukutana kidato hiki kimoja. Sasa sisi tunaonekana underground hapa, lakini kule ndio bora. Simba alishika nafasi ya ngapi kwenye ligi msimu ule ulioisha? Sasa alishika nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza yeye.
Msimu juzi.
Nafasi ya kwanza yeye, ya pili Azam, na ndio wao walishiriki klabu bingwa. Sisi tukaambiwa tushiriki shirikisho, lakini hao wote walibaki. Si mapema wamenyonyolewa. Simba yule mpaka finali. Maana sisi ni bora. Yaani wamefanya kile linalowezekana, Simba hata kuwezekana sishiriki. Lakini wameshindwa. Kwa hiyo kimataifa sisi hatuna mpinzani. Yaani nyimbo akiba ile inaweza kudumu hata miaka 1000 ijayo.
Maana yake ni kwamba nyinyi sasa hizi mnadili zaidi kimataifa na sio hapa nyumbani.
Ya, na unaona tuko nafasi ya 5. Jiulize Afrika kuna vilabu vingapi vikubwa? Kwa nini tupige comeback? Wydad alikuwa namba 2, lakini baada ya sisi kumuondoa kwenye mashindano misimu miwili iliyopita, mwaka huu anashiriki shirikisho. Mwaka jana kushiriki kabisa tulipomuondoa, lakini mwaka huu anashiriki shirikisho, sisi tuko klabu bingwa. Yuko nafasi ya 8 huko, na kati alikuwa nafasi ya pili. Maana sisi ndani ya misimu mitatu mbele tunaenda kukaa namba 1 pale. Ali mwenyewe atasoma namba ya jezi. Kwa huu mfumo ambao tunaenda nayo na tajiri katusikiliza. Vunja bodi kavunja. Hii bodi aliyoiunda hii. Hii pengine msimu ukianza wa ligi ya wachezaji hao akina Aua akina Black Lion wasicheze. Hii tu. Golini akae mwenyewe Dewji. Sawa. Alafu wengine apange mabeki na mawinga, tunaenda kumaliza shughuli kwenye mashindano. Hii safu iliyoundwa hii upande wa bodi Mohamed Dewji. Hawa ndio Simba na tuliwachagua sisi 2018 tunakuwa mabingwa baki to baki. Hasa wamerudi tena, wanategemea nini? Hata tarehe 16 kikosi kiwe hiki hiki. Na tunaenda kuwanyonyoa wao nyuma mwiko. Kwa sababu naamini hao watu wa mpira. Karudi Babla. Hivi Babla anacheka na mtu? Babla ni mjumbe wa CAF.
Lakini wao wanakwambia wao wana mwenyekiti wa vilabu Afrika. Mwenyekiti haingii kwenye mkutano wa wajumbe wa CAF. Sasa wewe mwenyekiti, huyo mlinzi wa Afrika. Kwa hiyo msimu huu tutajuana. Mimi naamini tutajuana tu. Yale makebehi na ziaka kutamba kwao kote, lakini naamini kuanzia tarehe 16 lolote linaweza likatokea.
Kila la heri.
Asante.